Please don't.
I'll never be like Rodrigo. I'll prove that I'm different.
I really wish a day will come when we can all speak in one voice as classmates.
Hey, hey, girlfriend, don't let anyone step on your freedom of expression. Yes.
Moving on swiftly.
Aingalo hapana, machi ni vitenge za hapo new couples wenye mapenzi yao bado ni moto moto.
Leave alone couples. Some of our bodies do not look well in vitenges. We can all see that, duh.
Chantel had a nice figure, huh? Oops, did I say that aloud?
That is a hit song. That is a love hit song.
Mi sport yenye nacheza ni boxing. Nilianza nayo 2014 hadi saa hii. Naambia boxing iko sawa. Hiyo inataka ukuwe na courage na confidence ili usiumie ka mwenzetu mwenye aliumia.
And the book is about things that go. Because of course, if you are traveling, it means that you might find yourself using different means of transport. Well, let's see what our small, tiny, colorful book has for us today.
Double, double gum. Bubble gum doubles bubble.
So today I'm going to show you guys on how to make a bread omelette at the comfort of your home.
Na mengi sijasema, jinsi ananitekenya anavyonipa mapema usiku.
Na mtazamaji, ni Jumaa ya tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2024, nikitumai ya kwamba popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi kwenye KBC Channel 1. Na sasa ni wakati wa Kurunzi Mashinani. Jina langu ni Nancy Okware na leo hii anayekupeperushia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Brian Muraru. Tunaanza na taarifa kwamba familia 10 zimeachwa bila makazi huku mali yao ikiharibiwa kufuatia mkasa wa moto mjini Ilbisil katika kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati. Moto huo yasemekana ulisababishwa na jiko la makaa katika mojawapo ya nyumba za mbao na kuenea kwa haraka hadi nyumba nyingine. Watu kadhaa walipata majeraha madogo walipokuwa wakijaribu kuzima moto huo. Wakazi hao walishutumu idara ya wazimamoto na ile ya kukabiliana na mikasa katika kaunti hiyo kwa kuzembea kuzima moto huo na kutookoa mali.
Mafamilia 30 wanalala nje leo, hawana makao. Hii moto imeleta madhara mingi sana, na tena mwenye hii plot ameenda hasara. Hii plot ndio anategemeanga kusomesha watoto wake. Sasa mwenyewe ameenda hasara.
Wenyeji na uongozi watusaidie, kwa sababu kama tungekuwa na gari ya zimamoto tungesaidika.
Angalau hakuna mtu amefariki, lakini hakuna kitu ametolewa. Kila kitu, maji hakuna, serikali hakuna, mzimamoto hakuna. Kwa hiyo sisi anaomba serikali ya kaunti anataka msaidizi.
Kwingineko ni kwamba walimu wa kike wanaonyonyesha watoto katika kaunti ya Kirinyaga wana kila sababu ya kutabasamu baada ya chama cha wakulima wanawake kuwajengea vitengo vya kunyonyesha watoto shuleni. Hatua hiyo itawapa afueni walimu wanawake ambao hukabiliwa na changamoto wakati wa kunyonyesha na hivyo basi kutekeleza wajibu wao wa kufunza. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KEWOTA Modesta Akaki alielezea matumaini yake kuhusu mpango huo akisema utawapunguzia dhiki walimu wanaonyonyesha watoto.
We have come here to open a lactation center for our teachers. We have very many young teachers in the field who have children at home, but now they can come with their children or the children are brought to school.
We know and we have seen through social media children being punished by the nannies.
It can also happen to our lady teachers who have left their children in the house.
I'm very happy because last year I remember I came with a 3 months old baby and she was sleeping on the desk. But for now, I'm very happy because now we have the beds with us here.
Like last week, my baby was sick, very sick, and I could not be able to come and attend to the baby. But now I'm happy because when she's unwell, I just come, lay her here, be checking on her as I continue teaching.
Na tukirejea katika kaunti ya Nairobi ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Muthurwa jijini Nairobi wanahofia kupoteza biashara zao kutokana na mrundiko wa taka kwenye soko hilo. Wafanyabiashara hao wanadai kuwa taka ambazo hazijakusanywa zimewafukuza wateja kutoka soko hilo. Taka hizo zimeziba sehemu ya barabara inayoelekea katika soko hilo. Wafanyabiashara hao sasa wanataka serikali ya kaunti kushughulikia tatizo hilo ili kuwasaidia wafanyabiashara hao wasipoteze njia yao ya kujikimu.
So tunaweza jiomba kila siku ama kwa siku mbili wanatuondolea takataka ili soko yetu ikuwe mzuri, kwa sababu saa hii tunaogopa kunaweza kuwa na kolera. Hivi karibuni kolera inaweza tangazwa hapa Muthurwa kwa sababu ya ile uchafu iko hapa. Ukiangalia cabbage mahali zinauziwa, wadudu wanatembea mpaka hapo.
Tunaomba tu wawe wanatuletea magari ya kubeba kila siku kila siku. Juu ikikaa siku mbili siku tatu, hii soko ikiwa kubwa namna hii inafanyaga inajaa.
Ombi letu tunaomba gavana wetu, tunampenda sana Sakaja, tafadhali asikie kilio yetu. Hapa watu hata wameanza kugonjeka.
Na tukisalia kwenye taarifa sawia ni na hiyo ni kwamba chuo kikuu cha Moi kimeshirikiana na kaunti ya Nairobi kwenye shughuli za kusafisha eneo la katikati ya jiji la Nairobi ili kutunza mazingira. Akiongea wakati wa shughuli hiyo ya usafi, mkurugenzi wa tawi la Nairobi la chuo kikuu cha Moi Profesa Bernard Malakwen alisema ipo haja ya kudumisha viwango vya juu vya usafi sio tu katika kaunti ya Nairobi bali sehemu nyingine za humu nchini. Alisema itakuwa ada kwa chuo hicho kitahakikisha jiji la Nairobi ni safi. Mkurugenzi wa mazingira katika eneo la katikati ya jiji la Nairobi Evans Ochieng alisifia juhudi za chuo cha Moi za kutilia maanani usafi wa kimazingira.
This is an initiative that we are taking as Moi University to give back to the community as our services, reaching out so that we are in a very clean environment. So I think if we journey together in this course, we will be in a safe, healthy environment.
Mazingira yetu ni jukumu letu. That is a motto that we need to take as an individual. When you take this motto as an individual, then even dropping a scratch card will be a concern to you as an individual. When you drink your water from the water bottle, just make sure you put it in a place that when someone else sees it, he'll clap for you. At the end of the day, I have to make sure my environment is clean, and so do you.
Uhamasisho zaidi kwa umma kuhusu bima ya afya ya jamii unahitajika ili kufanikisha utekelezaji wa mpango wa afya ya jamii. Mwenyekiti wa Hazina ya Kitaifa ya Bima ya Matibabu NHIF, Mhandisi Michael, aliyezungumza wakati wa hafla ya kutoa shukran kwa wafanyikazi wa chama cha Kudheiha katika kanisa la All Saints, alisema Wakenya wote wako tayari kunufaika na mchango wa asilimia 2.7 ya mapato yao kwa hazina ya afya ya jamii. Wale ambao hawawezi kumudu michango hiyo watalipiwa na serikali. Wakenya wasio na ajira ambao awali walikuwa wakilipa shilingi 500 kwa hazina ya NHIF kila mwezi, sasa watalipa shilingi 300 kulingana na uwezo wao wa kulipa pesa hizo.
Provide better health services for all without any exclusion, so that it is not just those who are able to pay. And that is why we even had a drop of the contributions from 500 to 300 to enlarge the bracket. And the government is also going to pay for the people who are unable, the indigents who are unable to pay. Is a service that is going to be there for all.
We are calling upon the government of Kenya to give us the best environment so that workers can benefit from their handful work they are doing. Tomorrow, all of us we shall be benefiting and we shall be all of us enjoying the works of our hand.
Kwingineko ni kwamba serikali imehimizwa kuimarisha vita dhidi ya ukiukaji haki za kijamii Mbali na kutoa ulinzi kwa jamii zilizotengwa, huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya haki za kijamii juma lijalo. Wakiongea na wanahabari, viongozi wa vuguvugu la Bunge la Mwananchi waliahidi kuendeleza harakati za kutetea usawa wa kiuchumi, kielimu na fursa za ajira kwa Wakenya. Siku ya haki za kijamii huadhimishwa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa jamii yenye usawa na haki.
Tutazindua mambo yote nikiwa na wenzangu ambaye pia tuko nao hapa wengi, si kwamba ni mimi peke yangu, wale ambaye tumeparticipate katika kupigania haki za binadamu.
We will make sure that we deliberate on issues that are touching a common mwananchi. And that's why we are saying we know that that day is a social justice day, world day. But to us Kenyans and to us Bunge la Mwananchi, it won't be just on 28th. We shall make sure that every month we hold it and we hold that as a session.
As Bunge la Mwananchi, on 20th, we shall be at the forefront in spearheading social activism in Kenya and in the entire world.
Na sasa tukielekea katika eneo la pwani ni kwamba manispaa ya Malindi imeanza kukarabati na kunadhifisha bustani zote na viwanja mjini Malindi. Hatua hii inanuiwa kuwa na vituo vya kujivinjari na kuvutia watalii. Meneja wa manispaa ya Malindi, Mhandisi Johnson Mwabati, amesema lengo hasa la kunadhifisha mji wa Malindi ni kurejesha hadhi ya zamani ya mji huo ambao uliwahi kuwa mji safi zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati mwanzoni mwa karne hii. Mhandisi Mwabati amesema usimamizi wa mji huo unashauriana na washirika wa kimaendeleo kupata ufadhili.
Kimtazamo wetu kama municipality ni project ambayo itaweza kusaidia sana kuwa kivutio cha utalii both locally and internationally, kwa sababu tukiangalia Malindi yetu tumeona kwamba there is a lot of congestion at Butwani Park.
So hii ni kitu ambayo kwamba tumekuwa tukitarajia kwa miaka mingi sana na tunashukuru. Hii garden ni garden ya kihistoria. Miaka mingi tumekuwa tukitembea hapa, lakini imekuwa neglected kwa miaka mingi.
Ni bustani ambayo inaweza ikirembeshwa vizuri inaweza kuleta pato katika utalii, kwa sababu utalii wa hapa Malindi umedorora sana.
Katika kaunti ya Machakos imepigwa jeki kufuatia ufunguzi wa madarasa ya elimu ya chekechea katika shule ya msingi ya Kalaani katika kaunti ndogo ya Yatta. Madarasa hayo yaliyojengwa na mhisani yalizinduliwa na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Akiongea katika shule hiyo, gavana Wavinya alitoa wito wa ushirikiano zaidi na serikali ya kaunti hiyo katika kuimarisha muundo msingi kwenye shule. Akikariri kujitolea kwake kuhakikisha elimu bora inapatikana kwa wote, gavana Wavinya alisema serikali yake itaanza kusambaza msaada wa masomo wa jumla ya shilingi milioni 120 kwa wanafunzi katika shule zilizoko katika kaunti ndogo ya Matungulu. Msaada huo wa masomo umeongezwa kutoka shilingi milioni 80 zilizotolewa na serikali ya kaunti hiyo mwaka uliopita.
Today we've come to celebrate our successful project. We had come here about 3 months ago, whereby the condition of these classes was not in good condition. Therefore, we came together as a team to make a change for these children as they are our future leaders.
Hawa watoto wamefanya kazi karibu kaunti mingi. The last time nilikuwa na wao Kajiado. Walienda Kajiado na shule yao wakaweka darasa zote floors.
Hii project ilipoanzishwa, kabla haijaanzishwa, watoto walikuwa wanasoma kwa shule za classrooms zilikuwa zimejengwa na matope, na the situation it was very deplorable kabisa.
Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Embu imeazimia kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali na kampuni ya Safaricom kuzindua mfumo mpya wa ukusanyaji mapato ili kuziba mianya ya ufujaji wa pesa.
Akiongea katika afisi za serikali ya kaunti hiyo aliposhuhudia kutia saini mikataba ya utendakazi miongoni mwa waziri wa kaunti, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire alisema Ili kuimarisha utoaji huduma katika hospitali za level 2 na 3, sasa wamekubaliwa kukusanya fedha kidogo zinazolipwa na wagonjwa wanaotafuta matibabu.
The biggest challenge is there's a lot of corruption. There are still people collecting cash money in various points and various set points in the county, various markets in the county. It is your business to follow it up. Don't leave it to EKRA and say, "EKRA, mfuatilie, mjue what is going on." If you're in charge of trade, you must want to know how money is being collected, how revenue is being collected in Kathageri market on Sunday.
Kwengineko, balozi wa Uingereza humu nchini Neil Wigan leo aliwatunuku maafisa 15 ambao kwa sasa ni magwiji waliohudumu katika kikosi cha Uingereza wakati wa vita vya pili vya dunia kati ya mwaka 1939 hadi mwaka 1945 kutoka magharibi mwa nchi, hafla iliyoandaliwa katika eneo la Kakamega Sports Club.
And it's particularly important to us from Britain that we properly remember, recognize and thank those people from the Commonwealth like you who came to our service and fought far away from your homes to help us and in our support. So this is an important moment.
Na wakulima katika mpango wa unyunyizaji mashamba ya maji ya Lower Kuja katika kaunti ya Migori wanatoa wito kwa serikali kupitia halmashauri ya unyunyizaji mashamba maji kuboresha miundo mbinu katika mpango huo.
This scheme has been neglected since it was conceived. It is time, if the government was serious, they allocated enough resources to implement the scheme that they had designed.
Sign which is on paper is not the one on the ground, and this was affected by issues of compensation. So originally where the canal was supposed to follow, there were issues of compensation, so we had to stop.
Bodi ya kudhibiti sekta ya maziwa humu nchini imeanzisha kampeni ya mafunzo katika maeneo ambayo kwa kawaida hayazalishi maziwa kama vile Garissa ili kuongeza kiwango cha maziwa humu nchini kutoka lita bilioni 5.2 hadi bilioni 12 kufikia mwaka 2027. Mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Margaret Kibogi amesema bodi hiyo imetambua maeneo kadhaa ambayo yana uwezo mkubwa wa kuzalisha maziwa. Kibogi amesema kundi la wadau mbalimbali limebuniwa kusaka maziwa ya unga yaliyoingizwa humu nchini kimagendo ili kuwalinda wafugaji na wateja wa maziwa.
Hakuna permit ya kuleta maziwa ya powder Kenya as we talk. Hakuna hata moja. Na sababu tumefanya hivi ni kwamba tunataka market ya maziwa ya ngamia, tunataka market ya maziwa ya ng'ombe, tunaomba market ya maziwa ya mbuzi ipate market. Tukikubalia hiyo maziwa inakuja ya powder ya illegal inakuja kuchukua market yetu. Serikali ya Kenya ina support development ya market huku Kenya.
Calling upon all the leaders, all the stakeholders to work very, very closely with the government so that they can be able to do their business in a very legal way, in a way that every Kenyan benefits from our farmer. You have seen that the country of late has gotten very good favorable rains. Because we are a rain-fed dependent industry, production in the country has gone up. Therefore, we have sufficient milk at the moment. Let us use what we have to be able to trade in. I welcome all those who are doing legal business to do a legal business and be able to feed this country and be able to, of course, grow the GDP under the State Department of Livestock. That is the dairy.
Wanachama wa matawi ya chama cha watumishi wa umma humu nchini wanashinikiza kujiuzulu kwa maafisa wa kitaifa wa chama hicho kutokana na kile wanachosema ni uongozi mbaya na ufujaji pesa. Viongozi wa matawi wanashutumu maafisa wa kitaifa wa chama hicho kwa kupuuza agizo la mahakama la kuwataka wawasalimishe vitabu vya mahesabu ili vikaguliwe katika muda wa siku 15. Ufujaji pesa za chama hicho unadaiwa kulemaza shughuli kwenye matawi ya chama hicho ambayo hajapokea mgao kwa miezi 14.
So they told Kakamega, oh, Kakamega branch has been suspended because we declined to withdraw the case in court.
They wanted to withdraw this case before it came. We declined. So they suspended us because we have gone to court. They have failed the union members. They have failed. They have not complied with the court order. They have breached the union constitution and they have no moral support to be in those offices. We must demand for our right. It is our right as members to know where our money is going. They must resign, and again, we are going to consult our lawyer. We need to go back to court because it's now contempt of court. We want to inspect the books of account, however dirty they are. So we are requesting, we will go to any office in the Republic of Kenya to seek justice for the members and for the branches of the union in the entire republic. Year in, year out, we can't suffer.
Na tukielekea kule Uchina ni kwamba China imekuwa ikiongeza juhudi zake za kudumisha eneo tulivu la ardhi oevu na kutilia mkazo ulinzi na utawala wa kimfumo. Taslifu kamili ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa China ina hekta milioni 56.35 za ardhi oevu, ikishika nafasi ya kwanza barani Asia na ya nne duniani. Miongoni mwao, ardhi oevu 82 zimeteuliwa kuwa muhimu kimataifa na 58 zimetambuliwa kuwa muhimu kitaifa. China hadi sasa imeanzisha mbuga 903 za ardhi oevu na miji 13 ilitajwa kuwa miji ya kimataifa ya ardhi oevu. Tangu mwaka 2012, China imetekeleza zaidi ya miradi 3,400 ya kulinda ardhi oevu, huku zaidi ya hekta 800,000 za ardhi oevu zikihifadhiwa. Imefidia zaidi ya hekta milioni 1 za ardhi ya kilimo kwa uharibifu uliosababishwa na ndege katika maeneo oevu. China pia imekuwa ikiongeza juhudi katika kurejesha mikoko ambayo ni muhimu sana kwa mfumo wa ekolojia wa pwani na katika kulinda mwambao dhidi ya upepo, mawimbi na mafuriko. Mwaka 2020, Wizara ya Maliasili na NFGA kwa pamoja walitoa mpango kazi maalum wa miaka 5 wa ulinzi na urejeshaji wa mikoko. Hadi sasa China imepanda hekta 4656 za mikoko huku ikirejesha hekta nyingine 4752 na kufikia nusu ya malengo yake. Mnamo mwaka 2023, NFGA ilitoa viwango vitatu vya kitaifa na viwango vitano vya sekta ili kutoa msaada wa kiufundi kwa ajili ya kuhifadhi na kurejesha ardhi oevu.
Na mtazamaji, tukirejea humu nchini ni kwamba mkasa umekumba kijiji cha Kamito huko Kapenguria, Pokot Magharibi, baada ya familia mbili kuwapoteza wanao waliokufa maji walipokuwa wakiogelea mtoni Kwilitei. Isaac Ruto na Elias Rotich wenye umri wa miaka 10 na waliokuwa katika gredi ya 3 katika shule ya msingi ya Kondongo walikutana na mauti siku ya Jumatano jioni. Tazama.
Kulingana na Jane Opata, mjukuu wake Isaac Ruto aliwasili kutoka shuleni kama ilivyo ada na baadaye akaenda kucheza na wenzake. Baadaye nyanyake alipokea habari za kusikitisha kuhusu mkasa huo.
Wakaenda na wakapitia ng'ambo ile, mtoni ng'ambo ile, na wakaenda kuogelea mtoni hiyo upande ya chini. Watu waliogelea mara ya kwanza vile nasikia, na wakatoka wakakaa kwa mawe kidogo. Wakaogelea mara ya pili na wakazama ndani. Huyu wangu mjukuu yangu akaanza kuzama, huyu mwingine ati akatoa mkono hivi, huyo mwingine anataka kushikilia mkono, wakafurutwa wote wakaingia ndani ya maji.
Familia zilizotamaushwa na vifo vya wanao zimetoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuchimba visima katika eneo hilo, zikisema kuwa ukame unaoshuhudiwa na viwango vya juu vya joto zimewachochea watoto kwenda mitoni kuogelea, jambo ambalo huenda likasababisha maafa zaidi.
Ningeomba tu kama kuna uwezo wowote ama kuna pesa yoyote tu waweze wakatuchimbia madamu mahali pengine kusudi watoto wakuwe na mahali pa kuogea, isikuwe ni mtoni, kwa sababu mto wenyewe ni hatari. Mto wenyewe si sio mara ya kwanza imemeza watoto Hii ni watoto, hii ni mara ya nne sasa kufikia saa hii.
Kama serikali ya kaunti yetu ya Pokot ama ya national, kama wanaweza kutusaidia hiyo mtoni, hata wakuje waone, waweze kuona vile wataweza kufanya.
Miili ya watoto hao ilipelekwa katika makafani ya hospitali ya matibabu maalum ya Kapenguria. Kwingineko, polisi huko Kiambu wanachunguza kisa ambapo mwanaume mwenye umri wa miaka 51 katika kijiji cha Ting'ang'a anadaiwa kujitia kitanzi katika kituo cha polisi cha Ting'ang'a. Stephen Kimani anasemekana alikuwa amezozana na mkewe na kisa hicho kuripotiwa katika kituo cha polisi ambapo alikamatwa na kuzuiliwa.
Ako na watoto eh? Kama juzi juzi mtoto wake ule mkubwa amezaa na amemzaa yeye. Sasa yeye alikuwa harakati anauzanga njugu hapa, huanga anazungusha njugu hapa ya 10 10. Sasa wamemuua. Hiyo mtoto atalindwa na nani?
Visit scene tukayapata kwamba Mr. Kimani, Stephen Kimani ali commit suicide ndani ya cell.
Na familia moja katika kijiji cha Kanyariri, kaunti ndogo ya Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, inalilia haki kufuatia kifo cha binti wao mwenye umri wa miaka 23 anayedaiwa alifariki kwa njia isiyoeleweka. Mwili wa Doreen Nyakio anayejulikana kama Sandy na ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Meru ulipatikana katika makafani ya hospitali ya Embu Level 5 mnamo tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu ukiwa na majeraha ya kichwa.
Sasa hiyo inaniuma sana kwa sababu mimi niliposindikisha mtoto wangu alikuwa anatembea kwa miguu, alikuwa mzima. Kila kitu alibeba hapa kwa nyumba kama mama yenye nilimwandalia. Hakuwa ati na shida ya nini ama nini. Sasa kwenda kuangalia mtoto wangu mimi akiwa hajisikii ako mochari, hiyo ni jambo inaniuma sana.
Haya basi, mtazamaji, matukio mbalimbali kutoka magatuzini, na basi ni taarifa ambayo inatufikisha kwenye tamati ya Kurunzi Mashinani. Shukran sana kwa kutazama, lakini tunazidi kukuandalia taarifa zaidi ambazo utakuwa unazipata kwa kina mwendo wa saa 1. Hivyo basi endelea kuwa nasi hapa kwenye KBC Channel 1. Mie naitwa Nancy Okware, naye anayepeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Brian Muraru. Kwa heri.